Kama unataka ukiweka status basi umchague mtu maalum au mtu fulani au ni hiyo status yako tu. Yaani kimfano mimi na mtu wangu, so nataka ni post ajione yeye peke yake kuwa nimemposti. Ehe, nitawezaje kuseti hivyo? Umekuwa ukijiuliza sasa namna ya kuseti. Nimekuandalia maelekezo mafupi sana ambayo yatakuelekeza jinsi ya kuseti hiyo status yako au ni mtu huyo ambaye unamhitaji aione. Baada ya kushika simu yako utaifungua namna hii kama mimi ninavyoifungua. Uta muonekano utategemea na simu yako. So mimi natumia WhatsApp Business, nitaifungua. Baada ya kuifungua nitasubiri ifunguke hapo. Baada ya kufunguka nitabonyeza vidoti vitatu. Kwako itaonekana tofauti, lakini zingatia vidoti vitatu. Utaenda setting. Ukishaenda setting utashuka kwenye privacy, kisha utashuka kwenye status, kisha utachagua my contact except, kisha utamchagua mtu ambaye unataka aone hiyo status unayoiweka. Kwa hiyo utayemchagua ndio ataiona hiyo status. Kwa mfano mimi namchagua huyu, umeona? Baada ya kumchagua huyu nabonyeza tiki nyeusi hapa chini. Hii tiki nyeusi hapa chini ndo naibonyeza. Baada ya kuibonyeza hii nitakuwa nimeshamchagua. Kwa hiyo hapa nikiweka status ataona hii peke yake. Umeona? Na hivyo ndo jinsi ya kuseti. Na hivyo ndo jinsi ya kuseti kwenye simu yako. Kama mara yako ya kwanza kutizama video yote kupitia RAJABSYNIC, usahau kunifollow, kulike, comment na kushare. Utakuwa umetisha kijanja kinoma noma.